60 million Kenyan ambao wako ndani ya hii nchi. Tuangalie mambo ya ugatuzi. Hii mambo ya ugatuzi hakuna faida inaleta kwa mwananchi wa kawaida. Hii mambo ya ugatuzi ni kudhalilisha Wakenya, ni kudhalilisha wananchi wa hiyo ugatuzi, na hakuna kitu faida yote mwananchi wa kawaida anapatana kutoka na hii ugatuzi. Wabunge hamjambo. Kwanza kwa majina naitwa Mheshimiwa John Mukaria. Mimi ni mkaaji wa Mombasa kutoka 2001 ndio nilikuja Mombasa. Hii ugatuzi ikiletwa niko Mombasa. Mr. Speaker, tuliunda system ya wanaume kujinufaisha wenyewe kwa wenyewe. Mr. Speaker, wakati kulikuwa hakuna mambo ya ugatuzi, mambo ilikuwa inaenda mzuri Kenya hii. Pesa zilikuwa nyingi huku mtaani, sukari tulikuwa tunanunua huku barabarani, kila kitu ilikuwa chini. Lakini wakati ugatuzi umeletwa, wameweka mipaka, ati ukiingia ugatuzi la Mombasa unalipia, ukivuta hewa ya Mombasa unalipia, ukitongoza msichana wa Mombasa unalipia. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia namna hii. Miaka 10 ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho akiwa gavana wetu, tenda zilikuwa zinapeanwa kwa familia yake. Sesi ambayo ilikuwa inalipwa iingie kwa kaunti ilikuwa inalipwa yeye. Yaani hakuna kitu mwananchi wa kawaida alikuwa anafaidika. Mr. Speaker, tumepitisha budget kwa hii hori miaka 10, hii uwanja ya Changamwe tukitengea 100 million, lakini hata ukaiangalia haijawahi pandwa hata mti. Kweli urongo jameni? Hapa kwa hii hori every financial year ya county government of Mombasa inatengeangwa 100 million kutengeza hii uwanja, lakini haijawahi pandwa hata mti mmoja, tuseme hii ilipandwa na county government. Mr. Speaker, imekuwa ni njia ya kutengenezea magavana wetu masirekwini wao, makaseni zao, familia zao pesa. Na kwanza mimi ningeliomba rais wetu kama anaweza kumalizana na hii ugatuzi, turudi ile system ya zamani, inaweza kuwa mzuri kuliko vile iko sahi. Wakati wa zamani kulikuwa ndawa zikosekani hospitali. Wakati wa zamani madaktari walikuwa hawagomi. Wakati wa zamani vijana walikuwa wanaoa. Sasa hii ni masolemba hawaoi, sababu hakuna wataoa na nini. Mr. Speaker, kusema ule ukweli, mimi ningeliomba Wakenya wenzangu, 60 million Kenyan ambao wako ndani ya hii nchi, tuangalie mambo ya ugatuzi. Hii mambo ya ugatuzi hakuna faida inaleta kwa mwananchi wa kawaida. Hii mambo ya ugatuzi ni kudhalilisha Wakenya, ni kudhalilisha wananchi wa hiyo ugatuzi, na hakuna kitu faida yote mwananchi wa kawaida anapatana kutoka na hii ugatuzi. Mr. Speaker, wakati wa Joho alileta Chris Brown hapa. Chris Brown alitoka Amerika akalipiwa fare, akajeti hapa Moi International Airport, akachukuliwa na motorcade, akapelekwa ufuoni baharini, akapiga debe 90 minutes 90 million. Yaani dakika moja akiimba inaenda 90, inaenda million. Alipiga kolabo ya 90 minutes 90 million. Pesa ya wananchi wa Mombasa ambao Walikuwa wanalala hoi, walikuwa hawapati ndawa za hospitali. Pesa ikarundia hapa ikaenda Amerika. Akaleta mwimbaji mwingine anaitwa huyu Mtanzania anaitwa nani? Alikiba. Wakaja wakakata viuno hapa Mombasa, ndugu yangu akachomoka na pesa yetu, na hapo hapo tukamuongeza pia bibi. Sisi tukabaki hatuna kitu Mombasa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii, na hii kitu muangalie. Kusema ule ukweli, hawa magavana ama magatuzi hakuna kitu wanasaidia Wakenya. Nenda sai Port Reitz, hakuna dawa. Nenda Coast General. Coast General hakuna dawa, madaktari wanagoma kila asubuhi, wako barabarani. Hospitali ambazo tuliachiwa na serikali ya zamani kama Magongo Clinic hapa hazina dawa. Ile ambayo imejengwa pale, unasikia tenda ilifanyika ati ile hospitali imejengwa na 200 million. Ukiangalia mahali 200 million imeenda hakuna. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Raundi hii wacha tuanguke nao. Tuanguke nao. Tuanguke nao. Ama gavana hakuna kitu. Asante sana na Mungu awabariki.
Majina naitwa Nicholas. Waheshimiwa wenzangu, tukiongelea mambo ya devolution, tunaongelelea hii mambo ya ufanyikazi wa huku mashinani, yani magovernors. Hii tunaita county government, ambapo pia kuna national government. Hizi county government matumizi yake ya pesa iko na maswali, sababu utaenda upate vibao vimebandikwa, kuna mradi waendelea pale, lakini unaweza pata ni renovation ya class, ukienda upate ilitumia 2 million. Magavana hao hao, nadhani hata kama sijui kama ilikuwa ni ukweli ama si ukweli, kuna gavana alipatikana huko ng'ambo amepeleka pesa kule. Hiyo pesa huenda ilikuwa ya mradi fulani, inaweza kuwa mradi hewa, akapeleka pesa kule. Hizi county ndio zinasanya pesa za ushuru zinapea ile national government, ambapo wakiipea national government kwa ile pesa ikipata inakuwa na budget, ambapo tuliona kama budget ya mwaka huu ilipingwa, alafu ile pesa inasanya ya ushuru na hizi makaunti haitoshei ama haifikii ile target wako nayo, ambapo hiyo national government ni ile pesa ikipewa na ile government ni warudishie waweze pia kuendeleza miradi yao, lakini nao serikali kuu ndio ile pesa county government inapelekea serikali kuu ndio inalipa wafanyikazi kama vile madaktari, askari wetu, na inaendeleza mambo ya kiserikali. Na ukipata county haifikii ile target, ifikie ile, serikali inapata changamoto. Kwa hiyo tukiongelea mambo ya devolution, na ukilinganisha wafanyikazi wa tuseme county government na national government, utaweza pata national government ni kama ina perform kushinda county government. Asanteni.